Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
1:30, msimu mpya.
Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, kuna taarifa za majonzi zimefika mezani kwetu usiku huu wa leo. Ni taarifa za kifo cha aliyekuwa katibu mkuu wa Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA Godfrey Mngereza. Amefariki dunia siku ya jana kwa sababu imeshafika saa 6 tayari, na taarifa za kifo chake zimethibitishwa usiku huu na watu wake wa karibu, na chanzo cha kifo chake mpaka muda huu bado hakijawekwa wazi. Mwenyezi Mungu awape nguvu watu wote ambao wameguswa zaidi na msiba huu. Ni msiba mzito, sio tu kwa wanafamilia wa mzee wetu mzee Godfrey Mngereza au ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa mzee wetu mzee Godfrey Mngereza, bali ni pigo kubwa sana hili kwa tasnia nzima ya sanaa. Tunapoongelea sanaa tunamaanisha muziki, tunaongelea sijui maigizo na vitu vingine ambavyo vimo ndani ya sanaa. So hili ni pigo kubwa sana kwa sanaa yetu nchini Tanzania. Alikuwa anafanya kazi kwa bidii na tuendelea kumkumbuka daima Mheshimiwa Godfrey Mngereza kwa makubwa ambayo ameyafanya kwenye sanaa yetu nchini Tanzania, na alikuwa akijitoa sana kuhakikisha kwamba sanaa yetu nchini Tanzania inasonga mbele siku hadi siku. Alikuwa mlezi wa wasanii wote, hakubagua msanii yoyote, aliwatreat wasanii wote sawa. Na naona hapa wasanii wengi sana wameguswa na kifo cha mzee wetu Godfrey Mngereza. Naiona post ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliguswa na kifo cha katibu huyo wa BASATA na kuandika ujumbe ufuatao: Da, nakosa hata cha kuandika. Mkuu, sijuzi tu tulikuwa Arusha jamani, ulikuja kutunga mkono kwenye tour yetu ya Tumewasha na Tigo, leo hii umetangulia. Da, inshallah Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi, amina. Huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na pia ameguswa na kifo cha mzee wetu mzee Godfrey Mngereza. Mwingine ni RAYVANNY Vanny Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao. Hii ni baada ya kuposti picha ya mzee wetu Godfrey Mngereza. Aliandika MAP, lakini Mbosso kan Mbosso Mshedede, huyo alikuwa ni RAYVANNY Mbosso kan Mbosso Mshedede. Naona pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameguswa na kifo cha katibu mkuu aliyekuwa katibu mkuu wa BASATA Godfrey Mngereza. Na tukiwa kule Arusha, nakumbuka alipanda stejini na kuanza kucheza wimbo wa Mbosso. Mbosso alikuwa na perform jukwaani na mizuka ikampanda mzee wetu. Ni mtu ambaye alikuwa anasupport sana sanaa. Akaingia pale stejini na kuanza kucheza naye Mbosso na kufurahia kweli kweli. Mbosso aliposti hiyo video na kuandika ujumbe ufuatao: ni juzi tu Arusha tulikuwa wote mzee wangu, na upendo wako kwangu ulikufanya uje hadi kwenye stage tuimbe na kufurahi kwa pamoja. Kumbe ulikuwa unaniaga mzee wangu. Pumzika baba. Huyo ni Mbosso kan Mbosso Mshedede. Lakini nikiangalia hapa NANDY, naye pia ni msanii wa muziki huu wa Bongo Flava, ameguswa na msiba huo na kuandika ujumbe ufuatao: Da, baba yangu jamani, nimeumia, nimeshtuka. Kwa nini jamani, mshauri wangu, mshauri wa wasanii wote jamani, mipango yote ile jamani, nenda baba, nenda baba yangu kipenzi. RIP. Huyo ni NANDY Nandela kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huo kuonyesha ameguswa na msiba wa mzee wetu Godfrey Mngereza. Lakini Barnaba ni msanii wa muziki huu wa Bongo Flava pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao. Hii ni kufuatia kifo cha mzee wetu Godfrey Mngereza. Mzee wangu Mngereza na kuita do, akaweka emoji za kulia. Hili ni pigo kwa tasnia aise.
Nashindwa kupokea hakika makosa kabisa. Nashindwa kupokea hakika nakosa kabisa nguvu. Pole familia nzima na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Mungu akufanye mwenye tabasamu daima milele. RIP. Wasanii, hili ni pigo, mzee wetu alikuwa zaidi ya kiongozi. Hapana isee, Mungu tunakushukuru kwa kila jambo, wewe ndo unayejua kila ukubwa wa jambo. Akaweka emoji za kushukuru. Huyo ni Barnaba. Lavalava kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti, ilikuwa ni picha yenye maneno ambayo Godfrey Mngereza aliwahi kuyatamka kupitia kanuni ya 26. Inasema kwamba vyombo vya habari havitoruhusiwa kupokea wala kurusha kazi za sanaa ambazo zitakuwa na ithibati ya maadili kutoka baraza. Hayo ni maneno ambayo aliwahi kuyaongea Godfrey Mngereza. So Lavalava aliposti hiyo picha ikiwa ina hayo maneno. Naona watu wengi wameguswa na msiba huu, nami pia kwa niaba ya timu yangu yote ya Middlesimba naomba nitumie nafasi hii kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki wa karibu walioguswa zaidi na msiba huu. Ni msiba mzito na ni pigo kwenye sekta ya sanaa hapa nchini Tanzania. Alikuwa zaidi ya kiongozi, naweza kusema hivyo, alikuwa ni mlezi wa wasanii. Sasa unaona wasanii wengi wanamkumbuka kwa mengi na wanalia na mengi, lakini mipango ya Mungu siku zote hainaga makosa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Jina langu naitwa Middlesimba.